Wakiongea wakati wa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi huo uliokamilika kwa asilimia 85 na kugharimu kiasi cha shilingi milioni 356. Mpaka kufikia hapo, wananchi wa kijiji cha Chimati kilichopo wilaya ya Nyasa mkoa wa Ruvuma wamesema walikuwa wanapata kero kubwa ya upatikanaji wa maji safi na salama, hali iliyosababisha ndoa nyingi kuvunjika kwa kufata maji umbali mrefu. Hivyo wameshukuru serikali kwa kuletea mradi huo ambao unaondoa kero hiyo kubwa ya kwenda umbali mrefu kutafuta maji safi na salama.
Naamini kero ile ya maji kwa sasa imeenda kutibiwa kwa asilimia 100. Akina mama wengi walikuwa wanalalamika kwamba ndoa zao zilikuwa zinavunjika kwa ajili ya kufuatia maji. Kwa sasa na uhakika watakuwa wanapata maji bombani muda wote.
Kwa shida tulizopata, maji tulikuwa tunaenda kuchota mbali, lakini mpaka hivi sasa tunashukuru maji tumepata jirani. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru.
Sisi tunakuwa tuna raha kwa kupata mradi wa maji, kwa kutuwezeshea maji, na siku hizi tunapata maji kwa raha. Tulikuwa tunapata shida kwa kuenda kuchota maji, tulikuwa tunatoka kwa kitambo kirefu.
Kufuatia mradi huo kuanza kutoa maji katika kijiji hicho, lakini matunzo ya mradi huo kwa wananchi yamekuwa mabovu, hali hiyo kamkasirisha mkuu wa wilaya ya Nyasa Bi Isabella Chilumba na mwataka wananchi hao kutunza miradi ambayo serikali inaileta kwa ajili yao.
Tumeendelea kutoa elimu mfululizo ya utunzaji wa hivi vyanzo, matanki na mabomba. Lakini tukiwa katika hatua ya kwanza tu tayari bomba limefanya. Sasa ni wataki wananchi, ninapoondoka tu hapa, mtendaji wa kijiji simamia mpaka saa 12 jioni unipigie simu, bomba hili limeshafanya limetengenezwa, vinginevyo kesho narudi tena.
Kwa upande wake Leman Gashonga ambaye ni meneja wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA amewataka wananchi kuacha kufanya shughuli za kijamii katika vyanzo vya maji ambapo shughuli hizo zinasababisha kupunguza maji katika vyanzo hivyo.
Niombe wananchi wa Chimate, hiki chanzo tunachotumia kwenye huu mradi ni chanzo cha mtiririko, maji ya mtiririko. Kwa hiyo tunaomba msifanye kazi za binadamu kwenye juu ya chanzo, kwa ajili mkiharibu kile chanzo, na maana huu mradi wote tutakuwa tumepoteza hela za serikali bure.